Zoezi. Kwa hiyo unaona Yesu anasema yametimia, kwamba ameikamilisha kazi aliyetumwa na Baba yake. Sisi kwa zawadi ya uhai wa hapa duniani, kila mmoja wetu ana kazi ya kuikamilisha. Yaani hivyo ulivyo, usije ukajidharau kwamba mimi sina manufaa yoyote. Binadamu yoyote yule ambaye yuko hapa duniani, Mungu ana mpango naye. Usije ukasema huyu mbaya. Mbaya ulimuumba wewe? Ulimuumba wewe? Maana kuna wengine wanasema mimi huyu simpendi. Hata kama umpendi, Mungu anampenda, ndio maana amemweka hapa. Utasikia mwingine anasema ana kisogo, yani kichwa chake kama pasi ya mkaa. Sawa, lakini hujamuumba wewe. Huyu mnene, mnene sawa, mwache, mwili wake una shukrani. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana kazi ya kuitimiza mbele za Mungu. Uwapo hapa duniani una kazi, na ukiona Mungu anakupa nafasi ya kuendelea kuishi, bado kazi inaendelea ya ukombozi. Kwa hiyo tafakari, muombe Roho Mtakatifu akufunulie, ujue kazi gani ambayo Mungu amekuwekea hapa duniani uikamilishe. Kama ni kiongozi, mimi ni padre, mwenzangu kwa nafasi yako ni mama, ni baba, kiongozi serikalini, ikamilishe kazi hiyo ambayo Mungu amekuweka hapa duniani, si kwa bahati mbaya. Haya tunayasoma Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 30. Neno la saba na la mwisho ambalo Yesu anatuachia, anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hapo sasa anatufundisha Yesu leo kwamba siku zote za maisha yetu tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Yaani unapoamka asubuhi, mwambie Baba, nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Uendelee kunishikilia, uniendelee kuniongoza ili katika kazi zangu niwe mikono salama, kwa sababu unapoamka unaingia kwenye mapambano. Kuna watu wale kuniambia, sasa padre, kwa kweli mimi kwenye biashara yangu, yani kila nikina nini nikifanya biashara faida siioni. Nikamuuliza, wewe unajikabidhi mikononi mwa Mungu kabla ya kuanza biashara? Sasa padre, mimi nikiamka ni kama ndama tu, yani naruka tu moja kwa moja au kuanza kunyonya namna hiyo. Kwa hiyo sina mpango wa kujikabidhi. Leo Yesu anatuambia kifo hakina kalenda. Jamani, kifo hakina, hakikwambii kwamba jamani jiandae kesho ndo nakuja. Ghafla tu ndo utasikia. Ndio maana huwa tunalia sana, tunasikitika. Kwa nini? Kwa sababu tumekutana na kitu ambacho hatukutarajia. Kwa hiyo Yesu anatufundisha akiwa msalabani, anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, maneno hayo saba ya Yesu yatutie nguvu leo sisi wanaitwaga, yatufanye tumtamani huyu Yesu ambaye na tumpende, tumtamani, tumpende, afu tumtumikie. Na Yesu anasema, ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 15 anasema mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri. Sasa mfano huu ni kwamba kama unampenda mme wako utaendana na yale anayoyatamani ambayo ni mazuri. Kama unampenda mke wako utamtimizia yale anayoyahitaji. Kama unawapenda watoto wako utawahudumia kwa yale ambayo yanahitajika kama watoto. Kama ambavyo baba yetu askofu anatupenda, ametuletea zawadi ya msalaba wa hija. Manake anatupenda, anataka kile ambacho kipo katika jimbo letu kienee jimbo nzima, katika vigango, parokia, jumuiya na kwenye familia. Kwa hiyo wapendwa, leo Yesu anatuachia zawadi ya haya maneno saba akiwa msalabani. Kwa hiyo kazi kwangu, kazi kwako. Kama tunampenda huyu Yesu aliyetufia msalabani, tutazishika amri. Amri za Mungu ziko ngapi? Ziko 10. Yesu anaziweka katika amri mbili. Ni moja amri ya mapendo ambayo imegawanyika katika sehemu kuu hizi mbili. Inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, na vipaji vyako vyote, na mwili wako wote, na macho yako yote, na vingine utamalizia mwenyewe baadaye. Anasema na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mnafikiri ni rahisi? Mfano, mimi hapa nimevaa kanzu yangu na sashi yangu na pete yangu na saa yangu, natakiwa Kama jirani yangu mimi ni frateli, si ndio jamani? Kama ninavyojipenda mimi na frateli naye awe hivi hivi. Kasoro hata valo manikola kwa sababu sio padri, sio jamani? Akifika ushemasi daraja ya kwanza katika upadre. Kwa hiyo unaona kumpenda jirani yako sio kitu rahisi. Na wewe mwenzangu kama ulivyosuka hivyo vizuri, na jirani yako umpeleke saluni hivyo hivyo. Dela ulilovaa hilo zuri ukamnunulie na jirani yako, yaani muwe mnatokelezea sare kama Kulwa na Doto. Mnafikiri ni rahisi? Sio rahisi. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie ili tuweze kutimiza mapenzi yake. Na mwisho naomba nimalizie, wapendwa wangu, msalaba ni kielelezo cha fadhila nyingi. Hivi leo tumewaletea msalaba huu ambao ni kielelezo cha fadhila hizi. Naomba nizitaje kwa haraka haraka. Ukiona msalaba uone kwamba Mtakatifu Thomas wa Aquino anafafanua kwamba vielelezo katika fadhila hizo, kielelezo cha kwanza ni kielelezo cha upendo. Hapo msalabani Yesu ametupenda. Hivyo ukiona msalaba uone upendo kwetu sisi wanadamu. Lakini kielelezo cha pili kama fadhila ni unyenyekevu. Nilisikia mnaimba ule wimbo Kristo alikuwa mtii akajinyenyekeza hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa unyenyekevu, beba msalaba wako bila kunungunika. Kuna watu wanatekeleza majukumu yao huku wananungunika. Mtakuta kama ni kiongozi wa somewhere, mimi majukumu haya nimechoka jamani. Sasa kama angekuwa ni padre, ningekuwa ni mimi. Sasa mimi wamenituma huku Mgama, napata shida, barabara labda lami kufika koni, gari inachakaa. Unalalamika huku umebeba msalaba. Mlimuona Yesu analalamika alipobeba msalaba wake kwa unyenyekevu, kimya kimya. Na sisi tubebe misalaba yetu kwa unyenyekevu. Hiyo ni fadhila. Usinungunike, beba msalaba wako kwa unyenyekevu kama Yesu alivyotufundisha. Na fadhila ya tatu, uvumilivu na subira. Uvumilivu. Siri ya mafanikio ipo kwenye uvumilivu. Tulipokuwa tunakuja hapa, ratiba yetu tulitakiwa tufike hapa saa 7:30, lakini tulifika saa ngapi? Saa 9. Na tumefika hapa tumekuta mmegawanyika, wengine mnatazama kule kuangalia wanatokezea wapi wenyewe hao. Na picha mliokuwa nayo kichwa mkajua tu kwa vyovyote, kwa vyovyote watatokea hawa, hawana ujanja wa kutokea huku Ilandutu. Tukawapiga changa la macho. Tukaona tu watu wanaanza kukimbia, wanakimbia wanatokea, wanasema hapo sawa. Lakini kasauti kapali mruene. Lakini tumefanya vizuri, tumehamasisha waliokuwa huku wakawa wanasema kumbe padri wameshafika, twendeni jamani. Kwa hiyo uvumilivu ndiyo siri ya mafanikio. Na Yesu anasema nini? Atakayevumilia mpaka mwisho wa dahari, huyo ndiye atakaye okoka. Ndugu yangu, nikwambie wazi, ulimwengu una mambo mengi. Usipokaza katika masuala ya imani, usipokaza katika mambo ya kanisa, ndugu yangu, daima utakata tamaa. Yesu anatufundisha tangu kituo cha kwanza mpaka cha mwisho hakukata tamaa. Na fadhila ya mwisho ni utii. Yesu alitii mpaka kufa msalabani. Kwa hiyo na sisi tumfie huyo Kristo katika majukumu yetu, katika uwajibikaji wetu. Tumsifu Yesu Kristo.